Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayuha al-afadhil, ayuha almuslimun, ikhwati alkiram, inna fadlana inda Allah kabirun wa adhim. Idhan qad khalaqana maulana wa faddalana ala kathir kathir mimman khalaqahu tafdila. Ala ولو أننا حاولنا أن نعد نعمة الله علينا فينا إخوتي فلسنا بمحصيها، فلسنا بقادر، مصداقا في قوله تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، صدق الله العظيم. هلم إخوتي نستعين بالله ونستعيذ ثم نصلي على سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu tukufu katika imani, wale wote tumshukuru kwanza Mola wetu Mungu wetu, lakini pia kwamba rehema na amani azipeleke kwa kiongozi wetu tukufu wa Islamu. Ni katika kuendelea na mada yetu kueleza maswahaba sambamba na Mtume, kueleza mwenendo waliopita hao katika Uislamu, ili tujifunze tuige kutoka kwao. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie niwe tuwe ni wenye kusikiliza na kufuata tunachokisikiliza inshallah katika ukumbusho, katika ujumbe huu. Ndugu zangu, tutakuwa na sahaba huyu ambaye amepata wasfu kutoka kwa Mtume, kunya ikasema Mtume habru hadhihi al-umma, ay huwa habru hadhihi al-umma. Huyu ni sahaba ndugu zangu ambaye ameithibariwa na Mtume kwamba ni alimu, mtu mwenye elimu zaidi katika umma wa Muhammad, ni mtu ambaye mwenye tafakuh, mwanachuoni mkubwa na uwezo upeo mkubwa katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Abdullah ibn al-Abbasi. Abdullah ibn al-Abbasi, ndugu zangu, ndiye ambaye tunakwenda kumzungumza, tunakwenda kujifunza kutoka kwake. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ananyoosha mikono yake juu, kisha anamwombea dua huyu sahaba, Allahumma faqihu fi dini wa'allimhu ta'wila, Mola wangu, Mola wangu, mfunze huyu katika dini, mpe elimu, mfaqihie huyu katika dini na mpe tawili pia katika dini. Dua rasul ikhwa, dua ya Mtume ni mustajabu, ni yenye kujibiwa. Dua ya Mtume ni yenye kujibiwa, fala rad, hakuna rad. Sasa Mtume baada ya kuwa ameomba dua anapata kuwa sambamba sasa na huyu sahaba, kwamba hakai majlis ya ilmi isipokuwa kwamba naye sahaba huyu Abdullah ibn Abbas yupo na hatangulizi kitu Mtume kuwafunza watu isipokuwa huyu Abdullah ibn Abbas yupo na Mtume sallallahu. Kwa namna hiyo ndugu zangu, hapo ndio utakuta kwamba lam yakun qad tajawaza thalithata ashara min umri yawma mata Rasulullah, hakuwa ni mwenye kuvuka miaka 13 muda ambao anakufa Mtume. Sawa. Lakini pamoja na hivyo elimu yake ilikuwa ni kubwa, uwezo wake ulikuwa ni mkubwa, alikuwa na upeo wa akili, dhakira iliyokuwa na watu. Pia tujitahidi wenye watoto, wazazi, tuangalie, tujaribu kutizama uwezo kwa watoto wetu, upeo wa watoto wetu kwa namna tofauti. Hapo itakuwa ni njia nyepesi ya kuweza kufungua milango ya watoto, kuweza kuwapa kitu ambacho kitawasaidia zaidi katika safari ya kutafuta elimu. Sasa Mtume akimwombea dua huyu kijana, na kama ambavyo alivyokuwa anamuona anaishi naye, alifahamu uwezo wake huyu sahaba. Ndugu zangu, anakutana siku moja na watu wanamuuliza, anna asabta hadha alilma, wapi vipi umepata elimu hii Ibn Abbas, ipi? Angalia, sikiliza jibu lake, sikiliza jibu lake. Anawaambia bilisanin saul wa qalbin aqul.
Kwa vitu viwili hivi nimepata hichi kitu, hii elimu. Kwa ndimi yenye kukithirisha kuuliza, kwamba ilikuwa ni mwingi wa kutaka kujua, kufahamu, kutambua. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa mwanafunzi. Njia nyepesi ya yeye kuweza kuwa ni mjuzi zaidi katika elimu ni kwamba awe ni mwingi wa kutaka kufahamu, kutambua, kujua, kuuliza mara kwa mara, kukithirisha kuuliza tu, kwamba afahamu vipi, anauliza namna gani, kitu gani, kwa sababu si kila kitu kinaulizwa. La tasalu an ashya in tubda lakum tasu, msije mkuuliza vitu ambavyo pia vitakuwa vinakukereni na kadhalika katika hali kama hiyo. Sasa ni mtu akidhirishe kwa mwanafunzi kutaka kujua, kuuliza mara kwa mara, lakini awe na nidhamu, vipi anauliza namna gani, kitu gani, si kila kitu. Kwa na baadhi anawaambia bilisani sauli, elimu hiyo mimi bwana nimepata kwa ndimi yanakuuliza, ni kuthirisha kuuliza sana, nilikuwa ni mwingi wa kuuliza, kama ambapo qalbi na akuli, nilikuwa na moyo ambao wenye kutaka kutambua ujuzi, kufanya tahakul, tadabbur, tafakur kimoyo, moyo ambao ulikuwa unapokea, unahifadhi, unajitahidi kutambua na kadhalika. Bilisanin saul wa qalbin akuli, maneno mafupi mawili yenye falsafa ndefu, yenye faida iliyokuwa kubwa. Angalia, na hapo ndipo maswahaba walimtambua, maswahaba walimtambua katika hao. Angalia namna gani anamsifia Ubaidillah. Huyu Ubaidillah ibn Utba anasema ma raaitu ahada kana a'lam bima sabaqahu min hadithi Rasulillah sallama min Ibn Abbas, kwamba sikupata kumwona yote mimi ambaye ni mjuzi zaidi kwa kile kilichotangulia katika hadithi za Mtume kuliko Ibn Abbas. Huyu Ibn Abbas kisha anazungumza, tazidi kusema wala afqaha fi ra'yi minhu, wala mwenye rai iliyokuwa yenye utambuzi zaidi, ujuzi zaidi, yenye fiqh ndani yake kuliko yeye huyu Ibn Abbas. Wala alam bishair wala arabia, wala pia sikupata mtu mjuzi zaidi katika shairi adabu na kuliko huyu. Wala tafsiri Qur'ani, wala vile vile tafsiri Qur'ani ilikuwa ni bingwa huyu sahaba. Wala bihisabi wa faridha, masala mirathi pia ulikuwa hivyo, alikuwa ni mwenye kutanawa katika takhasusat tofauti, katika mambo tofauti ya kielimu, majali tofauti tofauti. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa mwanafunzi. Ni kwamba tu kwamba asije kusahau manhaji ambayo ni wajibu kwake yeye kuyafuata. Tawe na manhaji taban, wanafunzi wawe na manhaji maalum, na sikubali kuelekea kupoteza muda katika vitu fulani kabla ya kuvaa manhaji alionayo. Kwamba awe na manhaji, afahamu manhaji alionayo, mustawa alionao, lakini pia awe ni mwenye kuchukua katika majali tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Na hiyo ndio, hiyo ni hali ambayo itamfanya yeye awe na uwezo mkubwa, itamfanya yeye apevuke kiuwezo, itamfungua akili, itamfanya awe na upeo ulio mkubwa. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa, ndivyo ambavyo tunajifunza, tunachukua kutoka kwa huyu swahaba Abdullah ibn Abbas. Kwa wanafunzi wajifunze pia kutoka kwa wanakutaka kutambua, wajifunze kutoka kwa huyu sahaba Abdullah ibn Abbas, watu wapate kuuliza, watu wapate kujua vitu tofauti tofauti, kutambua vitu tofauti tofauti, tofauti na ile fani ambayo walionayo. Huyu Ibn Abbas ndugu zangu, Abdullah ibn Abbas, huyu sahaba ndugu zangu, katika kadhia ya tahkim, muda huo ilipokuja fitna baina ya Ali karamallahu wajhahu na Muawiya kadha, kwamba makundi yakagawanyika hapo. Huyu sahaba alikuwa katika kundi la Ali.
Ali kama ambavyo ilivyotokea kwamba kuna watu walighadhibika kutokana na hukumu yake aliyotoa juu ya Muawiya. Sawa. Sasa Ali karamallahu wajha akamwita Abdullah bin Abbas, akampa kazi hii kwamba apate kwenda kwa watu waliokuwa wamemghadhibikia, wamemchukia, hataki kuwarejesha katika hali yao na kufahamu pia nini wanataka na namna gani inavyokuwa. Akamwambia nenda. Alipofika Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas huyu akauliza, madha tankimuna min Ali, kitu gani mnaghadhibishwa nacho kutoka kwa Ali? Mnaghadhibika kutoka kwa Ali, mnakichukia na mkipenda kwa Ali, kitu gani kimekufanya ni mwe katika hali kama hii na hivyo? Anawaambia hivyo, kisha wanamjibu wa nanqib minhu mambo matatu. Sisi tutataja moja tu ili kutoa mfano namna gani alivyokuwa na uwezo falsafa katika kujibu na upeo mkubwa wa kiakili huyu sahaba. Katika hayo matatu tutataja jambo moja. Sasa tuna mambo matatu tunachukua kutoka kwake, kutoka kwa Ali. Jambo la tatu miongoni mwa jambo la mwisho ni hilo la mwisho ambalo nilitaja sasa, ni kwamba radhiya inda tahkima yakhla an nafsi sifata amir almu'minin istijabatan li a'daihi, fa lam yakun amir almu'minin fa huwa amir alkafirin. Jambo hili jambo lilituchukiza bwana, tulichukia kutoka kwa kiongozi wetu kwamba yeye katika kadhia ya tahkimu muda ule alipata kuvua nafsi yake, kujitoa katika uongozi tu kwa kufuata matakwa ya wale maadui, ili kuwakubali wale maadui kama anavyohitajiwa. Sasa ikiwa hali kama hiyo yakajitoa katika uongozi, yatakuwa ni kiongozi kwa ambao si Waislamu. Sasa hii hali imetufanya sisi bwana tu tukadhibike na hali na huyu kiongozi Ali. Abdullah ibn Abbas anawasikiliza, kisha baada ya hapo anawarejesha katika kadhia ya Hudaybiyah, jambo ambalo lililotokea katika Hudaybiyah, Mtume sallallahu Maka baina yeye na hao kufar Quraysh, kwamba katika kuwekeana mkataba walikuwa akiuandika pale, Mtume akamwamrisha mwandishi kwamba uktub hadha ma qada alayhi Muhammad rasul, Muhammad rasul. Huyu katibu, huyu mwandishi wa makafiri aliposikia ma qada alayhi Muhammad rasulullah, akamwambia wallah law kunna na'lamu annaka rasulullah ma aslamnak, sisi tungekuwa tunafahamu kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tusinge kuruhusu hata kufika wala kufika hapa na kadhalika, wala tusinge kupiga wala kufanyaje kuudhi, lakini sisi tunafahamu kwamba wewe sio mtume wa Mungu, hatukubali sisi. Sasa hili neno Rasulullah ondoa, ondoa, ondoa hili neno Rasulullah, ondoa. Faktub hadha ma qada li Muhammad, andika hivyo tu Muhammad Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, basi. Ile Rasulullah, hii sifa Rasulullah hatuitambui, hatuijui sisi. Mtume anawaambia wallah inni Rasulullah, mimi mtume wa Allah, wa in kadhabtu, hata kama mkipinga mkapinga. Kisha baada ya kuambia maneno haya, Mtume sallama akamwambia yule mwandishi, uktub ma yasha, andika kama ambavyo wanataka, kama ambavyo wanahitaji. Uktub hadha ma qada alayhi Muhammad ibn Abdullah, toa hilo neno Rasulullah, andika hivyo kama ambavyo wanahitaji wao, kwamba hichi ndio alichohukumu Muhammad bin Abdullah. Mtume akawa amekubali matakwa ya wale watu makafiri, amefanya kama ambavyo walivyohitaji wale makafiri. Kwa hiyo mushkila fi hadha, ikiwa ni Imam Ali kafanya hivyo, basi mtume alipata kufanya, nanyi mlikuwepo na kadhalika. Wanasikia hoja qawiya qayima kutoka kwa huyu sahaba. Likasimama kundi kubwa lipatalo 20,000 takriban 20,000.
Kwenda kumuunga mkono Ali, kuwa na Ali, kuridhia hukumu ya Ali karamallahu wajha. Angalia ndugu zangu, angalia kwa sababu gani? Kwa ujuzi wa jawabu ambalo wamelipata kutoka kwa huyu sahaba Abdullah bin Abbas, kwamba ndimi yake, ulimi wake, hekima yake, elimu yake imepata kuwaita watu pia katika kheri, kuwaita wenzake katika kheri. Sasa watu tunasema wapate kujifunza, watu wawe na hirsi katika kutambua, kujua masaili ya kidini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, kaonesha namna gani amehitaji tuwe na hirsi katika kutafuta elimu. Kwa jambo la yeye kumwambia mtume kwamba asome mwanzo kabisa, wahi unashuka kwamba soma hii ni ibra, tunachukua kwamba ikra bismi rabbik alladhi khalaq, soma mama, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba. Ni bora tunajifunza. Kwa nini iwe ni mwanzo mtume kuambiwa asome? Kwa nini? Kwa nini isiwe kwamba afanye ibada swali au afanye? Kwa nini iwe ni kusoma? Indalla la shay yadullu ala madha ala ahammi hadha shay, juu ya umuhimu wa hichi kitu kwamba elimu ni wajibu, ndugu zangu, ni muhimu katika maisha kutambua mambo yetu duna alistithna, bal hunaka alaham walmuhim, pasipokuwa na ubaguzi kwamba elimu ya kidunia au elimu ya kiakhira, isipokuwa kwamba kuna kitu ambacho ni ahamu kinatakiwa kitangulizwe cha mwanzo kabla ya kingine. Kuna kitu cha wajibu fardh, alafu kuna kifaya. Sasa sisi nitakuwa kwanza tutangulize kile ambacho ni ahamu, wajibu, ni wajibu kwetu na kadhalika, kisha tunakuja na kuchukua vitu vingine na kadhalika. Kwa hivyo ya bushra li talibil ilm, kama alivyozungumza mshairi, pia wanafunzi awe katika njia hizi inshallah apate kufaidika kutokana na maneno ya mshairi katika kuwamusia wanafunzi. Sema ya talib al-bashir alwara yani binauma wa turki shaba wadawimi ala darsi la tufariqu fal ilmu bidarsi qama wartafa. Mwanafunzi, kwanza bushra inshallah, neema kwako na bashiri wa khair. Sasa katika wanafunzi wako mwanafunzi, achana sana na kulalalala ovyo, achana kulalala ovyo. Wajana laila libasa taban, starehe, lakini kwa wakati muayyan mahdud munadham. Acha kulala ovyo, kama ambavyo inatakiwa usishibishibi sana bila mpangilio, usishibishibi sana. Hivyo baada ya hivyo sasa, dawim ala darsi la tufariki, dumu wewe kuwa ni mwingi wa kurejea rejea, muda mwingi huwa ni mwenye kurejea kupitia masomo, usije ukaacha muraja, kwani elimu inathibiti na kukaa katika kifua kwa kurejea rejea. Fal ilmu bidarsi qama wartafa, elimu inathibiti na kukaa katika kifua kwa kufanya muraja, kupitia pitia. Hivyo taambia wanafunzi inshallah, taambia ndugu zetu inshallah, wapate kujifunza kujua masailu dunia, kujifunza mambo ya muhimu katika dini, kutaka kujua vitu ambavyo ni muhimili kwao katika maisha. Ni si fursa kwetu wala si nafasi kwetu kwamba tuzungumze fadhailul ilmi au ubora wa elimu na kadhalika. Sayatulu alkalam fi, maneno yanaweza kazidi. Sasa Mwenyezi Mungu kawaeleza sana watu wanachuoni wenye elimu namna gani, kaeleza fadhila za elimu Mwenyezi Mungu, mtume naye kaja. Kwa hivyo tataka tu kwamba inshallah watu wajifunze kupitia huyu sahaba kama ambavyo tulivyoona tulivyosikia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye hapo atakuwa radhi na sisi, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu aabudiwi kwa ujinga, ndugu zangu, wala hakuna dharura kwa ujinga, hakuna dharura ya ujinga.
Hivyo watu wapate kujifunza, kujua, kutaka kutambua masaili ya kidini yao, kama ambavyo ni sawa kwa kujifunza masaili mengine, geography, civics na kadhaa katika masaili ya kidini ya kidunia. Huyu Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, fatara ya mwisho wao anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda huo iwadhihu alhayata, anakaribia kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi ghargharati ruh, yupo katika kutoka na roho, kurejea na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu wanapata kuona ibtisama lililokuwa kubwa zuri, akiwa na amani na matumaini. Alishara madhari yalivyokuwa yanadhihirika kwa watu waliokuwa pembezoni mwake. Misdaq, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo hujalia watu wao, mwisho wake huwa ni vile kwamba ya ayyatuha an-nafsul mutmainna, Mwenyezi Mungu muda huu huita nafsi yenye kuwa na utulivu na amani, irji ila rabbika radiyatan mardhiya, rejea kwa Mola wako ukiwa katika hali ya kuridhia na ambacho utakipata, naye ni mwenye kukuridhia, uwe ni mwenye kuridhiwa pia. Na fadkhuli fi ibadi, basi ingia katika waja wangu waliokuwa wazuri. Wadkhuli jannati, mwisho kabisa ingia katika pepo yangu. Hii ni hali ya wale ambao walikuwa wakijipa hima, wakijitahidi katika maisha yao kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa mambo ambayo ndugu zangu huyaridhia Mwenyezi Mungu, bali sisi huweza kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa hiyo mambo ni elimu. Na hii ilikuwa ni hali ya Abdullah bin Abbas. Huu ulikuwa ni mwisho wa Abdullah bin Abbas pita kurejea kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni mwenye kuridhiwa, basi Mwenyezi Mungu naye alikuwa ni mwenye kumridhia kwa kumpa inshallah saada katika mauti yake. Allahumma arzuqna saadata inda mautina. Mwenyezi Mungu atupe inshallah furaha, saada katika kutoka kwetu na roho inshallah. Wama dhalika ala Allah biaziz. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, kinawezekana. Nashhaduka Allahumma nastaghfiruka wa na'udhu bika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah.